Hatimaye Neema alisema, sikia mwanangu, hii ni aibu na hii ni laana ambayo ndani yake kuna siri. Tafadhali nakuomba, kama utojali, uitoe hii mimba. Basi hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 5, na sasa tunasonga katika mwendelezo wa sehemu hii ya 6. Hii ni Simulizi TZ. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa hapa Simulizi TZ. Na sasa tusonge katika mwendelezo wa sehemu hii ya 6. Basi Aisha aligeuka kwa hasira. Unasemaje mama? Eh? Haiwezekani. Hapana. Hapana. Neema alishtuka. Mwanangu. Mama, nisikilize. Nimesema hapana. Huyu mtoto hana kosa lolote. Mwacheni. Machozi yalimtoka. Kisha akaendelea. Hata kama dunia itanichukia, lakini siwezi kuua. Sitamuua. Sijui ni nani ama atakuja kuwa nani kesho yake. Ndipo Neema alifumba macho kwa maumivu. Kwa mara nyingine alihisi laana hiyo ilikuwa inakuwa zaidi. Wakati huo Kelvin alipigiwa simu, yani na Aisha. Simu baada ya kuita, walikaa kimya kidogo kabla Aisha hajaanza kuongea. Nimerudi nyumbani. Kelvin aliuliza, uko sawa? Eh? Uko sawa lakini mama? Nisikilize nikwambie kitu. Hakuna kitu ambacho kipo sawa kabisa. Sitaki nikufiche. Basi kimya kilitawala tena. Kisha Kelvin alisema kwa sauti ya chini, nisikilize. Natamani nije kumuona mwanangu. Natamani nimuone mtoto wangu. Ndipo Aisha machozi yakaanza kumtoka. Usiseme hivyo. Nisiseme hivyo kwa nini? Ikiwa huo ndio ukweli. Aisha alizidi kulia. Kelvin, sisi ni ndugu. Mimi na wewe ni kaka na dada. Kelvin alifumba macho kisha akasema kwa msisitizo, najua. Najua na naelewa hilo. Lakini katika hili no way out. Muache aje. Kumbe ndani yao kulikuwa na hisia nzito ambazo bado hawakuweza kuzizuia, na hilo ndilo lililowatesa zaidi. Basi siku chache baadaye habari zilienea mpaka kwa viongozi wa dini wa mtaa. Mchungaji mmoja aitwaye Pastor Elia nyumbani kwa Mama Aisha alikaa sebuleni akiwa serious sana. Nimesikia mambo yanaendelea kwenye familia hii. Neema alishusha macho kwa aibu. Pastor Elia alimwangalia. Kuna siri nzito sana hapa. Neema alianza kulia. Nilifanya kosa kubwa sana. Pastor Elia alikaa kimya kwa muda. Sikia mama, hivi unajua kosa linaweza kusamehewa? Lakini jambo la msingi lazima ukweli.
upatikane, kwa sababu ukweli humweka mtu huru. Aisha aliyekuwa pembeni alisema kwa sauti ya maumivu, "Sikiliza, ukweli huo huo ndio umeharibu maisha yetu tayari." Pastor Elia alimwangalia kwa huruma. "Binti yangu, tafadhali, tafadhali sana mama, usikate tamaa. Kukata tamaa ni dhambi." Basi Aisha alihisi hakuna mtu anayeweza kuelewa maumivu anayoyapitia kwa sasa. Ndipo usiku huo Kelvin alienda kwa siri nyumbani kwa Neema, yani kwa kina Aisha. Alitaka kumwona Aisha. Alisimama nje ya dirisha, yani nje ya dirisha lake kwa muda mrefu kabla hajagonga mlango. Taratibu Aisha akiwa mlangoni alisikia, kisha akafungua mlango ule. Walitazamana kwa ukimya. Kulikuwa na maumivu, mapenzi na huzuni ndani ya macho yao baada ya kuonana hana kwa hana. "Kelvin, kwa nini umekuja?" Aisha aliuliza. Kelvin alisema kwa sauti ya chini, "Siwezi kukaa mbali na wewe." Aisha alianza kulia, kisha akasema, "Hata mimi." Maneno yao yalivunja nguvu zote walizokuwa wanajaribu kujenga. Kelvin alimkaribia Aisha, lakini kabla hawajagusana, sauti ya Neema ilisikika nyuma yao. "Msifanye hivi. Hayo mnayotaka kuyafanya ni laana." Wote walishtuka. Neema alikuwa amesimama mlangoni akiwa analia. "Hii laana itakuja kutumaliza jamani. Tafadhali wanangu." Kelvin aligeuka kwa hasira iliyochanganyika na maumivu. "Lakini unajua kwamba laana hii umeanzisha wewe mama? Eh? Haya yote chanzo ni wewe. Kama ungenilea kwenye malezi mazuri na kama usingefanya yale yote uliyoyafanya, basi tusingefikia huku." Neema ndipo alishika kifua chake kwa maumivu makubwa. Kelvin aliendelea, "Miaka yote ulikaa kimya, hukutaka kumwambia mwanao ukweli. Sasa matokeo yake ndio haya. Maisha ana mimba, na mimba alionayo ni ya kaka yake." Machozi yakamtoka. Hakika machozi yalimtiririka mno. "Tazama mama, sisi ndo tunaoteseka." Ndipo Neema alianguka magotini akilia kwa uchungu mkubwa. Aisha naye alianza kulia. Usiku huo nyumba nzima ilijaa vilio vya maumivu. Asubuhi iliyofuata Kelvin aliondoka tena. Alienda sehemu ya mbali pembezoni mwa jiji ambako alikuwa anakaa peke yake. Alianza kupoteza kabisa mwelekeo wa maisha. Alianza kunywa pombe kwa spidi isiyo ya kawaida. Tena alikunywa kila siku. Alafu sasa hakuwa anakula, na mara nyingi alizungumza peke yake. Bosco siku moja alimtembelea, kisha akakutana naye. "Bro, hivi utaendelea na maisha haya ya kunywa mpaka lini?" Kelvin alitabasamu kwa uchungu, kisha akamwambia, "Mpaka nife." Bosco alishtuka kidogo. "Usiseme hivyo ndugu yangu." Kelvin alimwangalia kwa macho yaliyochoka. "Mimi? Mimi?" Basi Kelvin alimuuliza rafiki yake, "Mimi ni nani? Bosco, embu nijiuze leo nijue."
Bosco alikosa majibu ya kumweleza Kelvin. Kwa mara ya kwanza aliona rafiki yake akivunjika na kukata tamaa kabisa, yani kiakili. Miezi ilianza kupita, tumbo la Aisha lilianza kukua. Watu waliendelea kuzungumza vibaya. Alijifungia nyumbani muda mwingi, yani ndani. Lakini jambo moja lilikuwa la ajabu. Kadri ujauzito ulivyokuwa, ndoto za ajabu zilianza kumwandama. Aliota mtoto mdogo wa kike akimuita gizani, "Mama, mama." Kisha damu ilianza kujaa kila mahali. Aisha alishtuka usingizini akiwa anatoka na jasho. Neema aliyekuwa pembeni alimshika. "Umeota nini? Umeota nini binti yangu?" Aisha alitetemeka. Huyu mtoto, nahisi kuna mambo ambayo yanakuja na sio mazuri. Neema alifumba macho kwa hofu. Ndoto hizo zilifanana sana na alizokuwa anaziota yeye mwenyewe. Basi usiku mmoja, baada ya miezi kadhaa kupita, radi kali zilianza kupiga. Mvua kubwa ilinyesha kama siku ile ya kifo cha Juma miaka mingi iliyopita, wakati Neema, yani mama Aisha, akiwa anajifungua. Aisha alipata maumivu makali sana ndani ya mwili wake, hususa tumboni. Alipiga kelele, "Mama, nakufa!" Ndipo Neema alikimbia chumbani. "Mwanangu, una shida gani mwanangu?" Maumivu yalikuwa makali sana. Ndipo walimkimbiza hospitali kwa haraka, huku mvua ikiwa inaendelea kunyesha. Basi barabarani gari liliteleza karibu wagongane na lori. Neema alipiga kelele, lakini dereva alifanikiwa kulizuia vizuri, tena kwa sekunde chache. Walifika hospitali wakiwa wamechanganyikiwa. Madaktari walimchukua Aisha haraka. Neema alibaki nje akitetemeka, huku akiomba dua tu. Dakika zilionekana kama miaka. Kisha mlango ulifunguliwa. Daktari alitoka akiwa serious. Mgonjwa yuko kwenye hali mbaya, yuko kwenye hali mbaya sana. Neema alishika mdomo kwa hofu. Na mtoto? Daktari alinyamaza kwa sekunde kadhaa. Tunajaribu kuwaokoa wote wawili, na msijali tafadhali. Basi ndipo hapo hapo umeme wa hospitali ulizima kwa sekunde chache kutokana na radi kali iliyopiga nje, huku kilio cha Aisha kikisikika kikiwa ndani ya chumba cha upasuaji. Korido za hospitali zilijaa harufu ya dawa na hofu nzito iliyotanda kila kona. Neema alikuwa amesimama nje ya chumba cha upasuaji huku mikono yake ikitetemeka vilivyo. Mvua kubwa ilikuwa ikiendelea, yaani ilipiga vioo vya hospitali kwa nguvu, kana kwamba usiku ule ulikuwa unarudia historia ya zamani ya mama Aisha. Kila kilio cha Aisha kilichokuwa kinatoka ndani kilikuwa kinaichoma moyo wa Neema, tena ulichoma kama moto. Mungu, Mungu, tafadhali Usimchukue mwanangu, alisema huku machozi yakimtoka. Mama, tafadhali, tafadhali sana, nakuomba. Basi Tulu aliyekuwa pembeni alimshika bega. Tulia Neema, tulia mama. Basi Neema alikuwa karibu kupoteza akili na kila kitu kilikuwa kinamrudia. Usiku wa kujifungua Kelvin, kifo cha Juma, na sasa Aisha alikuwa kwenye mstari wa maisha na kifo. Kana kwamba laana ilikuwa inazunguka kizazi baada ya kizazi. Wakati huo Kelvin alikuwa amekaa peke yake kwenye kile chumba kidogo alichokuwa anaishi. Chupa za pombe zilikuwa zimetapakaa sakafuni. Alikuwa amelewa, yani amelewa vibaya mno, lakini bado akili yake ilikuwa inamsumbua. Ghafla simu yake iliita. Alipoona ni Bosco, alipokea kwa sauti nzito. Niambie mzee. Vipi kaka? Bosco alikuwa anapumua kwa haraka. Alipumua kwa haraka mno. Bro, mambo vipi? Poa Bosco, karibu tuzungumze. Bosco alikuwa anapumua, tena anapumua kwa haraka. Ndipo akamwambia, Kelvin ndugu yangu, Aisha yuko hospitalini. Basi pombe ya Kelvin ilisimama kwa sekunde kadhaa. Nini? Unachokisema nakisikia? Anajifungua au? Hapana, hali yake si nzuri. Kelvin alisimama ghafla mpaka kiti kikaanguka. Kikaanguka nyuma yake. Mungu wangu, Mungu wangu! Alikimbia nje hata bila kuvaa vizuri. Yaani alitoka mkuku mkuku. Mvua ilikuwa kubwa, tena kubwa sana, lakini wala hakujali. Aliingia kwenye taksi tena kwa haraka na kuondoka kwa mwendo mkali kuelekea hospitalini. Basi ndani ya chumba cha upasuaji, Aisha alikuwa anapambana na maumivu makali sana. Madaktari walikuwa wanazunguka huku wakitoa maelekezo. Presha inashuka, harakisheni, damu. Aisha alikuwa analia huku akitetemeka. Mama, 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 mama. Daktari mmoja alimshika mkono. Please stay with us. Lakini macho ya Aisha yalikuwa yanafumba na kufumbua polepole. Kichwani mwake alianza kuona picha za ajabu. Alimuona Kelvin akimuita mbali gizani. Kisha akaona mtoto mdogo akiwa amesimama kwenye damu. Mama, mama, mama. Aisha alipiga kelele. Mtoto, mtoto wangu jamani, Mungu wangu. Nje ya hospitali, Kelvin aliwasili akiwa amelowana mvua. Alikimbia mpaka ndani huku watu wakimshangaa. Mama, alipaza sauti alipomwona Neema. Neema aligeuka. Walitazamana kwa sekunde chache. Hakuwa tena na hasira. Kilichobaki kilikuwa hofu tu. Aisha yuko wapi? Kelvin aliuliza. Tena aliuliza kwa sauti nzito. Neema alianza kulia. Yaani alilia kwa ndani. Kelvin alishika ukuta kwa maumivu. Mungu, Mungu, tafadhali ili nalo lipite. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kabisa baada ya miaka mingi kumwona mama yake akiwa dhaifu, tena akiwa dhaifu kiasi hicho, na kwa mara ya kwanza tangu arudi walilia pamoja. Basi baada ya muda mrefu sana, mlango wa chumba cha upasuaji ulifunguliwa. Daktari alitoka akiwa amechoka. Wote waliinuka kwa haraka. Dokta, tafadhali lieleze kuna nini? Kelvin aliuliza Huku moyo wake ukidunda kwa nguvu. Daktari aliwatazama kwa sekunde kadhaa. Kwanza ongeleni, mtoto amepona. Lakini pia daktari alikuwa anasita kueleza. Hapo ndipo sehemu ya sita ya simulizi hii nzuri, tamu na hazimu, simulizi inayokwenda kwa jina la Laana ya Familia. Usikose katika sehemu ya saba. Hiyo ndiyo sehemu ya mwisho ya simulizi hii ya Laana ya Familia. Asante sana na Mungu akubariki. Tukutane muda na wakati mwingine. Asante na kwaheri.